Langu ni Mary Atwoli.
Nami ni Zubeida Kome, mkalimani wa ishara ni Meresha Oiti.
Naam. Watu wawili, mume na mkewe, wameuawa na mtoto wao wa kike kujeruhiwa baada ya mlipuaji wa kujitolea kufa kuwashambulia katika kijiji cha Kamloma, kaunti ya Kisumu.
Mshambuliaji huyo aliyetambulika kwa jina John Odhiambo Ondiek ama Pop kwa jina la utani ametajwa na maafisa wa usalama kama mshukiwa wa ugaidi. Kevin Ogutu anaarifu.
Ilikuwa ni asubuhi isiyokuwa ya kawaida katika kijiji hiki cha Kamloma, Nyakach, kaunti ya Kisumu. Ni hapa ambapo Petro Nyango, mkewe Mary Atieno na mtoto wao wa kike Nancy Aoko walikuwa jana jioni kabla ya kushambuliwa na mtu aliyekuwa amevalia vilipuzi vya kujitengenezea. Mtu huyo ni John Odhiambo Ondiek maarufu kama Pop, mshukiwa wa ugaidi.
Ilikuwa kitu saa 3 hivi nikasikia mlipuko. Sasa sikukuwa najua ni nini. Sasa kitu kaa dakika 10 hivi nikapigiwa simu ati kuna kitu kimetendeka hapa chini na ni kama wengine wamekufa. Ndio nikakuja nikapata kama hao watu wawili wamelala hapo chini, wengine walikuwa wameshapelekwa hospitali.
Nilisikia tu bu! Kutoka hapo hata nyumba yangu ilitetemeka. Kutoka hapo nilisimama kwa nyumba na nikasikia malilio ya mtoto yake msichana, ndio tukakuja, kwa maana nyumba yangu ndio ile.
Ni mara ya kwanza kijiji hiki kushuhudia tukio kama hili na wengi wamepigwa na bumbuazi. Polisi wanasema kuwa mara ya mwisho mshukiwa alikuwa kwao nyumbani, alifiatua vilipuzi katika kituo cha kibiashara cha Katito, kilomita 3 tu kutoka katika kijiji hiki. Alikuwa anamlenga mpenziwe wa kike lakini hakufaulu.
Hajai kaa hapa, huwa anakuja. Alipotea kitambo sana akiwa mdogo, inasemekana alikuwa anakaa Mombasa. Alipokuja ya kwanza alikuwa hapa area yetu, tulikuwa tunaongea naye, alisema alikuwa anakaa Lamu. Alitoka Mombasa akaenda Lamu. Alipokuja alikaa hapa kidogo, kuna samba aliuza, akatoka, alikuwa anaishi Katito.
Baada ya kuuza shamba naenda Katito, yeye naishi Katito. Baada ya kuishi Katito, matendo hii alifanya Katito mpaka alibomoa nyumba, mpaka nyumba alirubika, pikipiki alipunjika, alafu yeye anapotea na hiyo ya pesa hiyo ilikuwa naye. Hadi saa hii yeye alirudi hapa jana, na yeye kurudi hapa jana, mtu akuona yeye, sisi alisikia tu nduru.
Haijabainika wazi ni kwa nini Pop alimlenga Petro na mkewe, ukibaki kuwa mtihani kwa wapelelezi kutegua kitendawili hiki. Kevin Ogutu, KTN News.
Naam, waliofikwa na msiba tunawapa pole na waliojeruhiwa tunawatakia afueni ya haraka. Idadi ya watu waliofariki kutokana na pombe haramu katika eneo la Njoro inakisiwa kufikia watu 8.